Kwa P3519, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Mzee Ramadhani Nyamka. Salamu. Wewe ulizaliwa katika kitongoji cha Maweni, kata ya Pongwe, wilaya ya Tanga, mkoa wa Tanga. Ulijiunga na Jeshi la Magereza tarehe 12 Novemba mwaka 1987. Ulihudhuria kozi na mafunzo ya awali ya uaskari katika chuo cha magereza Kiwira, mkoa wa Mbeya, mafunzo ya uongozi daraja ya pili mwaka 1996 na mafunzo ya uongozi ya ngazi ya juu, yaani Gazetted Officers Course, katika chuo cha taaluma ya urekebishaji Tanzania, Dar es Salaam mwaka 2005. Katika utumishi wako ndani ya Jeshi la Magereza umeweza kupandishwa vyeo kwa ngazi mbalimbali kutoka mkaguzi msaidizi wa magereza mwaka 1996 hadi mwaka 2022 ulipofikia ngazi ya kamishna jenerali wa magereza. Umeshika madaraka mbalimbali kama ifuatavyo: Afisa mnadhimu wa magereza mkoa wa Pwani mwaka 2014 hadi 15, afisa mnadhimu magereza mkoa wa Morogoro mwaka 2015 hadi 17, mkuu wa magereza mkoa wa Morogoro mwaka 2017 hadi 18, mkuu wa sehemu ya utafiti na takwimu makao makuu ya Jeshi la Magereza mwaka 2018 hadi 19, mnadhimu mkuu wa Jeshi la Magereza mwaka 2019 hadi 2021, kaimu kamishna wa huduma za urekebu makao makuu ya Jeshi la Magereza mwaka 2021 hadi 2022, mkuu wa Jeshi la Magereza kuanzia mwaka 2022 hadi sasa. Katika utumishi wako jeshini umewahi kutunukiwa nishani ya utumishi uliotukuka na nishani ya miaka 60 ya uhuru. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya kumbukumbu ya Muungano. Kwa PF 2802, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala, salamu. Wewe ulizaliwa katika hospitali ya Musoma, kata ya Mkendo, wilaya ya Musoma, mkoa wa Mara. Ulijiunga na Jeshi la Uhamiaji mwaka 1999 baada ya kuhitimu mafunzo ya awali ya uhamiaji na kupewa cheo cha afisa uhamiaji daraja la tatu. Katika utumishi wako umewahi kuwa afisa mdhibiti wa mipaka katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere, Dar es Salaam kati ya mwaka 1999 hadi 2002. Ulikuwa mkuu wa kitengo cha mafunzo cha Jeshi la Uhamiaji Dar es Salaam kati ya mwaka 2006 hadi 2010. Uliteuliwa kuwa kaimu mkuu wa chuo cha kikanda cha uhamiaji Trita Moshi mwaka 2016 hadi Februari 2017 ulipoteuliwa kuwa kamishna jenerali wa uhamiaji, cheo ambacho unakitumikia hadi sasa. Katika utumishi wako umehudhuria kozi mbalimbali kama Higher Standard Immigration Law Dar es Salaam, uchunguzi wa nyaraka yani document.